Mtazamaji, wengi mutaweza kuguswa na taarifa hizi na watakaoudhika ni wieni radhi. Taarifa za hivi punde ambazo zinaingia kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano wa ODM Philip Itale ameweza kutoboa siri iliyofichwa sasa hivi ya kuwa waziri wake William Ruto almaarufu Moses Kuria ameweza kupigwa marufuku kuingia katika taifa la Marekani. Bonyeza alama ya like usubscribe ni kupashe uhondo wote. Mkurugenzi wa mawasiliano wa ODM Philip Itale mnamo tarehe 22 Julai ya dhuhuri ameibuka tena mtandaoni na madai mapya ya kuhuzunisha na pia ya kushtua kuhusu mawaziri wa Ruto na wabunge wake. Akizungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Itale amedai kuwa waziri wa biashara, uwekezaji na viwanda Moses Kuria ameweza kupigwa marufuku ya kusafiri Marekani pamoja na mbunge wa eneo bunge la Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na mwenzake Ndindi Nyoro wa eneo bunge la Kiharu. Kulingana na Itale, kupigwa marufuku kwao kunatokana na ghasia zinazofanywa dhidi ya waandamanaji wanaopinga serikali wanaoandamana kupinga gharama ya juu ya maisha. Nikirejelea, aliweza kunukuu kupitia mtandao wa Twitter akifichua hivi kile ambacho HNIB kumradhi feki haitakuambia ni kwamba mdomo mlegevu Moses Kuria, wabunge Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro wana marufuku ya punde ya kusafiri Marekani, sababu ikiwa kuhusika kwao katika ghasia zilizotolewa dhidi ya waandamanaji wanaopinga serikali, wanaopinga gharama ya juu ya maisha na utawala mbaya. Ripoti yake iliweza kukariri, na kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikirejelea maneno rasmi yaliyoweza kuyanukuu Philip Itale kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, kama unavyotazama kwa lugha ya Kiingereza nikinukuu, "What the fake HNIB won't tell you is that loose mouth Moses Kuria, legislatures Kimani Ichung'wah and Ndindi Nyoro have US travel bans." Yani wameweza kupigwa marufuku kuingia taifa la US. Reason being their involvement in violence meted on anti-government protesters who are protesting the high cost of living and bad governance. Philip Itale alifichua kuwa Moses Kuria pamoja na wabunge wengine wawili wa karibu wa William Ruto sasa hivi wameweza kupigwa marufuku kuingia Marekani, na hii inatokana na alichokitaja kama uhalifu au maonevu kwa waandamanaji ambao wameweza kuchukuliwa hatua mbaya na maafisa wa polisi kupitia amri za viongozi hao waliotajwa naye Philip Itale. Lakini je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na madai yake Philip Itale? Je, unadhani ni kweli ama hizi pia ni propaganda za Azimio kama wanavyodai wana UDA? Nahisi kuwa utazidi kupitwa na mengi kama huja like video hii na kusubscribe katika YouTube channel hii ya Simulizi Media, kwani tutaweza kukuletea taarifa nyingi tendeti kuhusiana na masuala ya maandamano na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.